Kwanza, swala la mimi kukopa benki ni swala la kikatiba na ni haki yangu kimsingi. Kama ninaweza kukopesha kaka benki, mimi ni Mtanzania ambaye natakiwa kuwa mfano wa kuigwa, na mimi ni mfanyabiashara wa saizi ya kati, niko kwenye system ya biashara toka mwaka 82. Kwa swala la kuwa na mkopo kwenye benki yoyote ile, wala sio moja, ni haki yangu ya kimsingi. Lakini benki mpaka inikopeshe, lazima nina vigezo ambazo nimetimiza. Sina benki yoyote inayoweza kuja kuuza mali zangu, hata moja sina. Hata hiyo NBC walioiandika inauza mali za Musukuma ni uongo, lakini wameenda mbali, wamemtaja mtu mmoja kwamba yeye ndo amethibitisha kwamba mimi mali zangu zinauzwa. Anajiita mkurugenzi wa mawasiliano NBC William Karage. Sasa ninamtaka Bwana William Karage aliyethibitisha kwa waandishi wa habari hao walioandika athibitishe haya maneno aliyoyasema ndani ya siku 7. Lakini pia ninamtaka ofisa wa benki ya NBC ambaye amethibitisha kwamba mimi mali zangu zinapigwa mnada tarehe 22 athibitishe haya ndani ya hizo hizo siku 7. Lakini pia mimi kama Musukuma natarajia kwenda mahakamani. Nitawashtaki benki ya NBC kwa kutoa information za mteja, lakini la pili nitavishtaki baadhi ya vyombo vya habari. Manake swala hili limeanza kuandikwa toka mwaka 99 naanza tu siasa. Na limeandikwa tena 2013 nikiwa nagombea mwenyekiti wa mkoa. Limeandikwa 2015 nikiwa nagombea ubunge. Leo limeandikwa kwa kuwa ninapiga kampeni kule Monduli. Huyo Bwana Samson pamoja na Bwana Karage, hawa ni watumishi wa NBC. Ninawataka waandike barua za kuniomba radhi na waziweke kwenye gazeti. Wasiponiomba radhi, mimi kazi yangu ni mwanasiasa. Nitazungumza mengi sana, hawataamini. Mimi kazi yangu ni kupambana na kanjanja. Wote walioshiriki kuandika hii tumeshachukua majina yao, na niwahakikishie tu kwamba tutawapeleka mahakamani. Ni haki yangu, ninataka kwenda mahakamani. NBC wathibitishe kama wanauza mali yangu, lakini pia hata huyo William Karage anayejiita mkurugenzi msemaji wa NBC azipitishe haya maneno. Hata kama mimi nina deni na NBC, lakini nina deni ambalo ninalilipa, nina deni ambalo kampuni yangu inafanya kazi ya kulipa, na hatuna arrears na hatuna tatizo na NBC. Why unanipeleka mimi kwenye makaratasi, kwenye magazeti kwenda kucheza cheza na jina langu? Hakuna mali inayoitwa ya Musukuma itapigwa mnada popote pale, haipo.